Shika miguu, ameenda huko China kukopa pesa ingine, kwa sababu ile alikuwa amekopa trilioni 2, ameharibu zote huku na masafari huku akisemaga sijui nini sijui nini, atategua agitegaga. Nataka kuwauliza nyinyi mlirogwa na nani? Na ndiye nawaambia kichwa yangu ni mzuri kuliko nyinyi. Huyu Uhuru aliacha amekopa trilioni 4 ati anajenga GSC hiyo ya matraining hiyo ya reli, akamaliza pesa yetu trilioni 4, tukabaki kulipa na ndio naambia hizo yote ni serikali mikora. Sasa naye Ruto kwa sababu alifunzwa na Uhuru kwenda kukopa tena pesa ingine ya reli, na yeye alienda huko kukopa pesa ingine. Na mimi nawaambia ile PhD mnakuwa naye wakubwa wa Kenya na ile diploma mnakuwa naye mingi sana ni ya kuiba Kenya. Waisi nyinyi takataka ya masirikali, takataka masiko. Sasa wewe Ruto ulienda kuiba pesa ingine, ukuje sasa tena ukuje utangatange, umeenda kukopa trilioni ingine na uko na trilioni 2 na ile ya Uhuru trilioni 6 mlipeleka wapi? Mtuambie hiyo pesa yote, mtuhesabie hiyo reli inakulaga hiyo matrilioni, inakula matrilioni. Mama mboga anafaidikaga na nini? Hakuna kuleta pesa hospitali, hakuna kusaidia mama mboga. Kwendeni huko serikali masiko waisi nyinyi matakataka ya serikali, serikali moja ligiko ya serikali giko ya serikali takataka. Kwendeni huko ba waisi nyinyi takataka ya watu, kuiba tu hakuna kitu.
My people, President Ruto, najua wengi wenu hamjaona. So President Ruto alidecide kunominate Oburu Odinga's son as his advisor, brother ya Raila Odinga, kijana wake. And guess what? A few hours after kumnominate Oburu Odinga ameaccompany Ruto to China. Yani a few minutes after kijana wake kupewa kiti, safari hao washafunga kuelekea China. And guess what? Sitaki muniulize wameenda kufanya nini. Wacha waharakishe wafike huko, msiwaulize wameenda kufanya nini. Are we together? Hii syllabus inaenda mbio, yani inakimbia mbio. We anywho's, nimeona kuna wenye wamesema a win is a win, but yetu ni macho tu, yetu ni macho tu. We aluta aluta.
I personally think that Ruto alipatikana na charm ya Raila Odinga. Sasa angalia, this is Oburu Odinga ameandamana na Ruto katika ziara yake kule China. Is this not a charm? Ati yeye ndo advisor wake. Hey, Chineke. Hii Kenya yangu tutajionea mengi before tufike kule 2027. Mambo ni vulai vulai.
Ruto anaenda China on 22 to 26 April. Amesema the Chinese President Xi Jinping yeye amemuinvite for business reasons. Let's just hope that his business reason ati haendi kukopa. But saizi USA wanapunish kila mtu mwenye ana support China kwa sababu wako on a trade war. The latest one wameimpose 245% tariffs on China. Can you believe this? 245% tariffs. But China bado hawaja raise their tariffs. Wamesema hawafanyi hiyo ujinga. Wataenda wakifanya ati wakiraise every minute ati wana raise tariffs. The last one they did was 125% tariffs and waka act in so many different ways that is going to affect USA, and Trump hayuko happy with that, and that is why I raised the tariffs to 245% tariffs. But China wamesema hawatafanya hiyo ujinga, watawa affect in a different way. They're going to act in a different way. But right now China, USA, they are still waiting for China to call them to make a deal. But China wamesema, "Mm-mm, you're not doing that." Let's just hope Ruto anaenda China for business deal kwa sababu saizi China wana look for different partners kwa sababu USA ni kama wako na ujinga. Let's just hope that na hataenda huko kukopa pesa.